Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Shilole pamoja na mwanaume wake mpya. Shilole bwana wakienjoy na mwanamke wake mpya wako Kigoma huko. Sasa hapo yakaja akasema kwamba msilale jamani, aibu naiona mie, ila dada Shishi Manake watu wanasema kwamba Shilole, Diamond Platnumz anakuambia kwamba Shilole yeye ndo anawahonga wanaume wake na sio wanaume wake wanamuhonga Shilole. Yaani ana pesa mpaka Shilole yeye ndo anaamua kuwaonga wanaume zake ambao anakuwa nao kwenye mahusiano na sio wale wanaume kumuonga Shilole. Na hiyo yote Diamond Platnumz anasema ni kwa sababu kajipata, kwa hivyo hapelekeshwi na mwanaume yoyote. Maisha yake yako safi, ana pesa na nini, na akisha kuchoka ndio hivyo anakufukuza muda wote ambao anataka. Unaona bwana. So yeah, sasa hivi yuko kwenye penzi jipya na enjoy. Sasa huyu akaja akasema kwamba ndiyo shida ya unene, unakosa hata nguo ya kuvaa bichi. Anasema unaishia kuvaa mabaibui tu. Sasa huyu hapa anasema kwamba Shilole ni mnene kweli kweli, hapo alipaswa kuvaa nguo fulani hivi ya ufukweni, lakini ndo hivyo akaishia kuvaa mabaibui. Huyu akaja akasema kwamba anakimbilia gym sasa hivi aisee, hilo nalo neno. Yeye sasa kwamba nguo ni nguo tu, unataka avae uchi. So huyu hapa anasema kwamba Shilole ni mtu ambaye anajiheshimu, hapendi kuacha mapaja yake uchi na nini. So anasema nguo ni nguo tu, hata avae mabaibui, pajama na nini, nguo ni nguo tu, ili mradi kajistiri. Kwa sababu kwamba bora kaja kujitafuta, akija kwamba bora kwamba bro kaja kujitafuta, akija kupata tu anatafuta mtoto wa mwaka 2000. Kwamba bwana huyu mshikaji kwa Shilole ni kama amekuja kwenye kazi, ni kama amekuja kujitafuta. Akishajipata akapata pesa, basi anamwacha Shilole, anavuta katoto kama mwaka 2000. Huyu akaja akasema pia kwamba umejuaje kama amekuja kujitafuta? Binadamu bwana, kazi kufuatilia tu maisha ya watu. So huyu hapa anapinga kwamba huyu jamaa sio kwamba amekuja kujitafuta, la hasha. Kwa sababu kwamba uzuri wetu sisi mashangazi hatuna muda wa kutia huruma, tunapiga chini, tunavuta kitu kipya. Kwamba bwana mashangazi hawana muda wa kutiatia huruma, kuanza kulialia mitandaoni, oh sijui nani kanifanya nini. Ya anasema kwamba kisha pata chuma kipya ni anavuta ndani. Ni akisha kichoka chuma ambacho alikuwa nacho ndani anakipiga chini, anavuta chuma kipya pale pale, bila kusubiria kichochote kile. Yakaja akasema kwamba kwa sababu kwamba hasa wewe ni shangazi wakati hata miaka 23 huna. So kumbe aliyeongea hivi ni mdogo, mtoto mdogo. Alafu anasema yeye bwana ni shangazi na hahurumii mtu. Chuma kikizingua na kipiga chini anavuta chuma kipya. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba manasemaje, Watanzania nimeambiwa, Watanzania nimewaambia mapema, akitoka huyu jamaa inafuata zamu yangu. So huyu hapa yeye ameweka oda mapema kabisa kwa Shilole kwamba bwana akitoka huyo mshikaji ni zamu yake ndo inafuata. Au akaja akasema kwamba havui kofia huyo jamaa kwa sababu kwamba sijui mapenzi, ila hapa hata mimi naona aibu. So huyu hapa anasema kwamba japo yeye hajui mapenzi, hajui kupendana na nini, lakini anasema kwenye penzi la Shilole pamoja na huyu jamaa hata yeye pia anaona aibu. Yakaja akasema pia kwamba ila shangazi Shilole akaweka emoji za kucheka na kunyosha mikono juu. Huyu akaja akacheka, mwingine akaja akacheka, huyu akaja kwa emoji za moto. Huyu akaja akasema kwamba angepumzika kidogo jamani, angepumzika kidogo jamani. Kwamba bwana Shilole angepumzika kidogo. Baada ya kuwa ameachana na Romi 3D angetulia tulia kidogo, lakini ndio hivyo, Shilole hataki kupoteza muda, eti kuachana na mtu alafu atulie atulie kwa lipi? So Amevuta chuma kipya na anaenjoy nacho. Yeye akaja akasema aibu naona mimi jamani, akacheka na kunyosha mikono juu. Huyu akaja akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Amekuja na kucheka. Mwingine akasema kwa sababu kwamba noma sana kwa kweli. Huyu akaja akasema kula maisha Shilole, kula maisha Shilole. Hakuna mtu yoyote ambaye anakusaidia kutafuta pesa. Cause kama pesa unatafuta mwenyewe, manake watu watulie kabisa, uzienjoy pesa zako. Kwa sababu kipindi unahangaika kuungua moto hawakukusaidia. Kwa sasa hivi Shilole kazipata pesa, ana enjoy life. Huyu akaja akasema pia kwamba aibu ya nini jamani, kijana anatoshea shida iko wapi? Kijana anatoshea shida iko wapi? Kwamba bwana kijana kama anamudu vizuri Shilole, hakuna shida yoyote ile. Naona bwana, cha msingi kijana anamfikisha Shilole pale ambapo anapataka, basi hakuna shida. Huyu akaja akasema pia kwamba hilo limwili sasa kama likiroba. Huyu akaja akasema kwamba hizo yebo, kwa sababu kwamba huyo bwana kapewa sasa du. Yasa kwamba hiki kijamaa nacho kinaridhika kusugua chuma isiyokuwa na grisi. Anasema kwamba anasema hiki kijana kinahangaika kweli. Kwa sababu kwamba kifuso na kijana wake. Kwa sababu kwamba jamani ye mtu na shangazi yake. Kwa sababu kwamba mishangazi haipoi. Yasa kwamba wanajichapia tu. Yasa kwamba huyu manzi haya bwana, kwa sababu kwamba anatia aibu alafu ajifunzi, badala ya kuwekeza muda na akili kwenye afya yake anawekeza kwenye vibenten. Huyu akaja akasema kwamba yani vijana wanateseka sana, kwamba wanachovya wanaondoka, vijana wanapita tu, aibu naona mimi jamani. So yeah.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.